Kwa majina naitwa Regina Praygod Lema, ni General Manager wa kampuni ya Global Education Link. Leo tulikuwa na kikao cha wazazi na wanafunzi wanaotegemea kuanza masomo nchi ya Ukraine kwa mwaka 2021. Katika kikao hiki, mambo ya msingi ambayo tulikuwa tunajadili na wazazi na wanafunzi ni kuhusiana na udahili wao, kuhusiana na taratibu nzima za visa, mambo ya kuzingatia. Tumejadili kuhusu gharama za mwanafunzi anapokuwa ameenda kusoma nchini Ukraine. Tumejadili kuhusu malazi, tumejadili kuhusu mahitaji muhimu kama vyakula, budget kiasi gani mzazi anaweza kumtumia mwanafunzi kama hela ya matumizi anapokuwa anasoma nje ya nchi. Lakini pia tumejadiliana kuhusu utaratibu mzima wa sisi tutakaotumia kama Global Education Link kuhakikisha haya mambo yanafanyika kwa wakati na wapi tunaweza kukwama, ikiwa mzazi atachelewa kufanya nini au taratibu gani inaweza kucheleweshwa upande wa mzazi na familia unaweza kusababisha sisi kama wakala kukwama kufanya utaratibu mzima wa wanafunzi kusoma nje ya nchi. So kwa leo tumeelewana, nashukuru mwitikio ulikuwa mkubwa, tumepokea wageni, wazazi wamekuja, wale wote ambao tulitegemea wanaweza kufika. Tumepeana taarifa zote kulingana na mahitaji ya kampuni na kulingana na mahitaji ya wazazi na familia zao binafsi, na tumeweza kujadili vifungu vya msingi vinavyoweza kusababisha mission hii au utaratibu mzima wa wanafunzi kwenda kusoma nchini Ukraine ukakamilika kwa wakati. Pia kama kampuni tumejadiliana masuala ya kimkataba, kwa kuwa sisi kama kampuni tuna utaratibu wa kusainishana mikataba na wateja wetu kwamba wao wametukabidhi mwanafunzi aende akasome nje, na sisi kama kampuni tuna mambo gani ambayo ya msingi tunatakiwa tuyakamilishe au tunaahidi, tuna guarantee nini, na wao kama familia wana play part gani katika kutimiza ndoto ya mwanafunzi kusoma nje ya nchi. So tumejadili vifungu vya kimkataba ambavyo vinatuhusu wote. Tumewekeana processing plan kwamba nini kinafanyika wakati gani kwa kila mwanafunzi husika, na kila mwanafunzi amepewa package au utaratibu mzima wa admission yake kwamba imefikia wapi, taratibu za visa atafanya lini exactly. Tumekubaliana utaratibu gani tunaweza kutumia, tarehe gani tunategemea wanafunzi wanaweza kuondoka. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo tumejadili, na kikao kimekuwa ni cha ushirikiano, kimekuwa interactive, wazazi wamepata nafasi ya kuuliza maswali, kumekuwa na session ya maswali na majibu, wazazi wamejengeana uwezo. Tumepata session ya kupeana awareness inayohusiana na malengo mazima ya wanafunzi kusoma nje ya nchi. Kwa wanafunzi imekuwa ni fursa kubwa ya kuonana na wenzao ambao wanategemea kwenda nchini Ukraine. Kuna baadhi ya wanafunzi wamefanikiwa kupata roommates leo, wazazi wameweza kufahamiana. Kwa hiyo vikao kama hivi kama kampuni sisi vinatusaidia sana kuwajumuisha wateja wetu kwa pamoja na kuwa na nia ya pamoja ya kupeleka wanafunzi nje ya nchi, lakini mkiwa mnafahamiana zaidi. Kwa sasa bado udahili upo kwa mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha sita, hajachelewa bado. Unakaribishwa sana Global Education Link kufanya process za kwenda kusoma nje ya nchi, na ni kwa nchi mbalimbali. Hiki ni kikao tu cha wanafunzi wa Ukraine. Wiki ijayo tunategemea kuwa na kikao cha wanafunzi wengine wanaoelekea nchi nyingine tofauti. Tutakuwa na kikao cha wanafunzi wa Russia, tutakuwa na kikao cha wanafunzi wa Malaysia, tutakuwa na kikao cha wanafunzi wa Uturuki, Poland, UK, Canada. Kwa kuwa nchi zote hizo tunapeleka wanafunzi. So ni kukaribisha, hujachelewa, muda bado upo na unaweza kufanya maamuzi ukawa mmoja wa wanafunzi ambao wanaweza kusoma kupitia Global Education Link. Sisi kama kampuni tuna branch zetu pia mikoani, tuna branch mkoa wa Arusha, tuna branch Dodoma, Mwanza, Mbeya, Zanzibar na hapa ndio makao makuu ya Global Education Link Dar es Salaam. Karibuni sana.